Kuweni makini na chukueni tahadhari na yule unayemfikiria kuwa rafiki yako namba moja, unayemwona unaweza kumwaminisha au kumwachia hazina zako ulizotuma kwa sulubu na jasho kubwa. Pili, inawezekana pia hao unaofikiria kwamba ni rafiki zako wakawa wanakuombea kifo, yaani ufe haraka, wakiwa na matumaini kwamba ukisha kufa watarithi baraka zako ulizokirimiwa na Mungu. Tatu, sala zao zikichelewa kujibiwa, yawezekana wakakufanyia njama za kukuua ili wapore mali yako, hali wakiomboleza kinafiki,
Ni mapenzi ya Mungu.
Na wakati mwingine wakiimba
Kufa kufuana,
kumbe ndio wamesababisha kifo kusudi wapore huyo malikia au hiyo mali au watoto. Naomba tutafakari, tupime, tutathmini marafiki zetu. Mnajua kuna aina ngapi za marafiki? Kuna aina sita za marafiki. Aina ya kwanza ni marafiki wa kusalimu. Aina ya pili, marafiki wa kushauri. Aina ya tatu ni rafiki aliye rafiki inapomfaa. Aina ya nne ni rafiki abadilikaye kuwa adui. Aina ya tano ni rafiki ambaye ni rafiki wakati wa mlo. Aina ya sita ni rafiki mwaminifu. Wote ni marafiki zako au kuna moja? Unajua kuwachagua marafiki, kuwatambua. Aina ya kwanza nilivyosema ni marafiki wa kusalimu, ni wapambe. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 6. Aina ya pili ni marafiki wa kushauri, lakini maandiko inasema mshauri awe mmoja tu kati ya elfu. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 6. Aina ya tatu ni rafiki aliye rafiki inapomfaa, siku ya taabu hata kwapo kukutegemeza. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 8. Aina ya nne ni rafiki abadilikaye kuwa adui, atazusha ugomvi ili kukuaibisha. Soma Sira sura ya 6 aya 9. Aina ya tano ni rafiki ambaye ni rafiki wakati wa mlo, lakini siku ya taabu hata kwako kukutegemeza. Ukifanikiwa atajifanya sawa nawe na kuamuru watumishi wako, lakini ukifilisika atakugeuka na kujificha mbali nao. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 10 hadi ya 13. Aina ya sita ni rafiki mwaminifu ambaye ni kinga imara, ni hazina, ana thamani kuliko chochote na ni dawa Itiaye nguvu mwilini. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 14. Maandiko matakatifu yanashauri yakisema, watu wamchao Mungu ndio wanaompata rafiki huyo aliye mwaminifu, aliye dawa. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 6 hadi ya 12 na aya ya 14 hadi ya 16. Siri ya kumpata rafiki mwaminifu ni kumcha Mungu. Ukitaka kumpata rafiki mwaminifu, chambo ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kitu gani? Biblia inasema kumcha Mungu ni kutii amri zake. Amri zake unazijua? Kumcha Mungu ni kutafuta kumpendeza. Kumcha Mungu ni kuwa tayari daima kumtumikia. Kumcha Mungu ni kunyenyekea mbele yake na kujisalimisha mikononi mwake na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Soma kitabu cha Sira sura ya 2 aya 15 hadi 18. Hebu tafakari kwa ufupi sifa 8 za marafiki wa kweli, marafiki waaminifu. Utawatambua marafiki waaminifu kwa sifa hizi 8. Kwanza ni mcha Mungu. Pili ni mwenye upendo. Tatu ni mwaminifu. Nne, ukaribu, uwepo, yuko karibu nawe daima. Tano ni mkweli. Sita, anajitoa sadaka. Saba ni mchapakazi. Nane, ana msimamo, hayumbishwi. Sifa ya kwanza kabisa, rafiki awe mcha Mungu. Nimeshafafanua maana ya kumcha Mungu. Soma zaidi kitabu cha Sira sura ya 2 aya 15 hadi ya 17. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema, amchaye Mungu hupata marafiki wa kweli, maana alivyo mtu ndivyo na rafiki zake. Soma kitabu cha Sira sura ya 6 aya 17. Alivyo mtu ndivyo alivyo na rafiki zake. Kama wewe ni mlevi, marafiki zako watakuwa walevi. Kama mvuta bangi, unatafuta mvuta bangi kama wewe. Kama wewe ni mbea, hivyo hivyo unatafuta wambea. Kama wewe ni mzururaji, unatafuta wazururaji. Ndio maana Biblia inasema, na nukuu, viumbe vyote hujumuika na aina zao, kadhalika na mtu hujumuika na aliye kama yeye. Mbwa mwitu na mwanakondoo wana ushirika gani? Ni vigumu zaidi kushirikisha mwenye dhambi na mcha Mungu. Mwisho wa kunukuu. Soma kitabu cha Sira Sura ya 13 aya 16 hadi ya 17. Sifa ya pili ya rafiki wa kweli ni mwenye upendo. Maandiko matakatifu ya siku ya leo yamefafanua sana kuhusu upendo, na maandiko yanasema, na yanukuu, ujumbe mliosikia tangu mwanzo ndio huu, tunapaswa kupendana, tusiwe kama Kaini ambaye kwa kuongozwa na yule mwovu alimuua ndugu yake. Na kwa nini alimuua? Kwa sababu matendo yake yalikuwa maovu, lakini yale ya ndugu yake yalikuwa mema. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya 11 hadi ya 12. Na Bwana Yesu anasema, na nukuu, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Siku hizi baadhi yetu wanapenda kuchukua uhai wa wenzao, kama tulivyoshuhudia kile kisa na mambo mbalimbali kujifunza. Achukue uhai kusudi aweze kurithi mali au kupora mali. Huo ni ukaini na huwezi kubarikiwa, na hivyo vilivyo bora havitakuletea baraka, vinakuzika. Unakuwa unaletea laana, balaa. Kwanza haitakuletea amani moyoni, haitakuletea utulivu, hutatulia. Tupendane, tusiwe kama Kaini, kwa sababu ya wivu akamuua ndugu yake. Penye urafiki hakuna wivu, hakuna kuoneana wivu, ni kutakiana baraka na mema. Sifa ya tatu ya rafiki wa kweli ni mwaminifu. Maandiko matakatifu yanasema, na nukuu, ukitenda vitu kwa uaminifu utafanikiwa katika mambo yako yote. Soma kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 6. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema kinachotakiwa kwa mtu ni uaminifu. Afadhali mtu masikini kuliko mtu mwongo. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 19 aya 22. Sifa ya nne ya kumpata rafiki wa kweli ni ukaribu, uwepo katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, katika misiba na sherehe. Na maandiko matakatifu sema, na nukuu, rafiki wa kweli ni rafiki siku zote.